Maofisa watatu wa polisi ni miongoni mwa watu 20 waliojeruhiwa katika eneo la Olenguruone ambako mtu mmoja ameuawa kufuatia mapigano ya zaidi ya kikabila katika eneo hilo. Mwandishi Martin Kosgei amezuru sehemu hiyo na hii hapa taarifa yake.
Hospitali ya Olenguruone imeshuhudia shughuli nyingi tangu jana usiku. Hii ni kufuatia machafuko kati ya jamii mbili zinazozozana. Zaidi ya watu 20 wanapokea matibabu huku mmoja akiaga dunia baada ya kupigwa mshale.
Tukajaribu kudefend nini manyumba zetu na watu yetu juu walikuwa wanataka kuua na kuiba na kuchoma manyumba.
Maafisa watatu wa polisi walijeruhiwa huku mwingine akisafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu zaidi.
Yesterday we received 12, we referred 6 because of the severity of the injuries. Today, since morning, we have received 13.
Kwa siku ya pili sasa, kiwanja hiki kimetumiwa na wapiganaji kutoka jamii hizo mbili. Kufika hapa ni kama kucheza na moto. Kwa siku nzima watu hawa walikita kambi katika kituo cha biashara cha Olenguruone kulinda mali yao, huku shughuli za masomo zikiathirika pakubwa.
Tunashindwa sasa, hii mashamba sio yetu, hatukunyang'anya hawa, tulinunua.
Kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya alifika katika eneo la tukio kukagua hali.
Sitaki nikitoka hapa nipate mtu anaenda kupigana tena. Maana nikirudi hapa mimi sitaongea na mtu. Itakuwa ni fujo tu, vita. Maana mimi napembeleza watu waweka amani, watu wanaona tunafanya mchezo. Na nyinyi mnajua jukumu la kulinda maisha na mali ya watu ni jukumu la serikali. Mkiona mimi nataka kuangusha mimi, nitatumia ile nguvu ambayo nimepewa na serikali kutumia kuleta amani hapa na nguvu.
Aidha, shughuli za kawaida ziliathirika mchana kutwa katika kituo cha biashara cha Olenguruone.
All this violence that you're seeing around Mau is just screen smoke. But the real situation is to have the people who are living in Mau forced back against their will and against a proper government reallocation program that we were still in discussion.
Kwa siku ya pili sasa, je, suluhisho huenda likapatikana? Martin Kosgei, Citizen.